Alikuja kukanusha habari za Hillary Clinton. Sie tukabaki kushangaa maana tayari kitabu kiko mtaani. Putin anasema wakati mama yake amezimia, baba yake alikuwa vitani kwa muda mrefu. Waliomsaidia mama yake ni wajomba zake. Lakini pia kuna kibibi kina trend mitandaoni, akidai Putin ni mtoto wake kabisa. Alimzaa mwaka 1950 na mume wa mtu. Alipokuja kuolewa huko Georgia, mume wake alimwambia simtaki huyu mtoto, mpeleke kwa baba yake. Putin alipofikisha miaka 10, ikabidi bibi amrudishe Russia kwa wazazi wake. Bibi anasema aliendelea kumtafuta mtoto wake mpaka mara ya mwisho alivyoambiwa mwanaye ni afisa usalama wa taifa KGB. Mwaka 1999 akamuona kwa mara ya kwanza kwenye TV, alipiga kelele kidogo afe. Akaanza kutangaza akamuona mwanaye. Vyombo vya habari vikaanza kusambaza huo uvumi, serikali ikakanusha. Tangu siku hiyo bibi anasema, amekuwa akitembelewa na watu mbalimbali kijijini kumsihi afunge mdomo, lakini amesema haiwezekani. Kama hawaamini yuko tayari kupima DNA. Kuna mwandishi alijifanya mjuaji akaenda kulifukunyua. Kilichompata hadi shetani na mama yake walikimbia. Maana ndege aliyopanda wakati anatoka kumhoji bibi ili crash na kuua watu wote. Mwandishi mwenyewe utakuja kumjua. Ni Artyomi Borovik Mrusi. Alikufa siku 3 kabla ya uchaguzi wa urais. Wakati mwingine kufuatilia mambo ya wakubwa inabidi uwe na pumzi ya kutosha. Vinginevyo utakaangwa mchana kweupe kabisa. Nakumbuka hata Carlos Cardoso wa Msumbiji alikaangwa hivi hivi. Alikufa baada ya kumaliza kuandika habari ya ufisadi wa Benki Kuu. Wakati tunajiandaa kuamka na habari kubwa ya ufisadi, tukaamka na habari kubwa ya mauaji ya mpika habari. Huyo ndio Putin, sisi hatumwelewi. Russia hawamwelewi, Marekani hawamwelewi, hata familia yake haimwelewi. Hivi tunavyoongea Putin hana mke, anaishi kisela, au tuseme anaishi kihuni. Afrika kama hauna mke unaonekana muhuni, ajabu sana. Putin aliachwa na mke wake baada ya mama kuona jamaa yuko busy na kazi kuliko familia. Maisha ya ndoa nayo mitihani mingi jamani. Unaweza kuachwa kwa sababu huna kazi na bado ukipata kazi, ukaachwa vile vile kwa sababu uko busy na kazi. Nitakusimulia baadaye hadithi ya kuachana kwao. Kuna jambo la kujifunza hasa kwa wale wenye ndoto ya kuja kuwa na kwa sababu ya ndoa. Maana vijana wa siku hizi mnaona fashion ni kuuana tu, chefu. Hebu ngoja nikwambie. Kitu kinachowatesa majasusi wengi ni yale maisha ya usiri na uzalendo mkubwa kwa nchi zao. Unaweza kuishi na jasusi miaka yote usijue, ukaja kujua siku amekufa. Hawa wanaokutishia na vibastola huko baa sio majasusi wale. Zile ni pombe za ukubwani. Majasusi hawanaga upuuzi huo. Ukitaka kujua hiki ninachokuambia, soma habari za Putin kwa kina kupitia kitabu cha The Death of a Dissident, The Poisoning of Alexandra Litvinenko and the Return of the KGB. Ili mimi nipate nafasi ya kuendelea na mambo mengine. Basi bwana, huyu Putin ni msomi wa kiwango cha PhD. Sio PhD ya heshima kama ile ya msukuma wa Tanzania. Ya Putin ni ile ya kukaa darasani. Tena ana PhD ya sheria za biashara. Alianza kusoma ana miaka 8. Ilikuwa ni Septemba mosi mwaka 1960. Msingi alisoma shule iliyoitwa namba 193. Iko Baskov Lane na baadaye alijiunga na Leningrad State University. Kabla ya kwenda chuo kikuu alikwenda makao makuu ya usalama KGB kuomba kujiunga na usalama wa taifa. Wakamwambia dogo, hii taasisi watu hawajileti. Huwa taasisi ndiyo inawatafuta. Dogo akauliza, sawa nimeelewa. Lakini mnadhani ni masomo gani mtu akichukua yatafaa kufanya kazi ya usalama wa taifa? Wakamwambia sheria. Dogo akarudi kupiga sheria chuo kikuu. Hapa napo kuna la kujifunza hasa kwa vijana wetu. Kabla ya kwenda chuo, kafanye utafiti mitaani ujue ni elimu gani inatakiwa. Sio unajiendea kusoma kwa kubahatisha kama mpiga ramli. Wakati mwingine hata watu wanaokuzunguka wanaweza kukuonyesha njia sahihi hasa kama na wao wako kwenye njia sahihi. Putin alizungukwa na majasusi yakamuonyesha njia mapema. Babu yake alikuwa mpishi wa marais wawili katika vipindi tofauti.
Kwanza alikuwa mpishi wa Vladimir Lenin na baadaye Joseph Stalin. Kwa hiyo babu yake mpishi alimuonyesha njia mjukuu mapema. Unaona hiyo connection? Usione vyaelea shehe vina connection. Yawezekana mwenzangu na zurura na vyeti vizuri kwa sababu huna connection. Baada ya kumaliza masomo yake mwaka 1975, alijiunga na usalama wa taifa, mafunzo ya usalama, alipiga kikosi namba 401 pale Okta mjini Leningrad. Mwaka 1985, alipelekwa Ujerumani Mashariki kufanya kazi za kijasusi. Wakati huo Ujerumani Magharibi ni sehemu ya Soviet. Kasikilize makala yetu ya Rais Kim Jong-un wa Korea Kaskazini, ujue Ujerumani limezwaje na Russia. Baada ya kuanguka kwa ukuta wa Berlin tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 1989, Putin alirudi Russia na kuendelea na ujasusi wake. Alipelekwa kitengo cha masuala ya kigeni. Soviet ilipoanguka aliamua kuachana na kazi ya usalama. Hakukubali kuendelea kwa sehemu ya waasi maana aliamini katika umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Aliachana na ujasusi Agosti 20 mwaka 1991. Unajua waungwana wakitofautiana na mfumo wanajiuzulu. Washenzi wakitofautiana na mfumo wanakaa kimya na kusubiri ufe wa kuseme. Putin hakuwa mshenzi, alikuwa muungwana. Putin anasema baada ya kuachana na KGB, hali ilikuwa mbaya, ikabidi amtafute rafiki yake wa zamani Anatoly Sobchak, huku akiendelea kufanya kazi za udereva taksi ili kujiongezea kipato. Kipindi hicho Anatoly Sobchak ndio meya wa jiji la Leningrad. Meya akampa Putin shavu la kuwa mshauri wake. Putin akafanya kazi ofisi ya meya hadi mwaka 1996. Alipojiuzulu baada ya meya kuanguka kwenye uchaguzi ambao Putin ndio alikuwa campaign manager. Akaenda zake jijini Moscow kutafuta maisha. Huko neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo zikamshukia kwa sababu ilishatabiriwa kwamba bahati ya mbwa iko miguuni. Alipata kazi ya ofisi ya rais, kazi ya kusimamia mali zote za nchi. Machi 26 mwaka 1997, rais akamteua kwa msaidizi mkuu wa stafu Ikulu. Julai 25 mwaka 1998, rais akamteua kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa. Agosti 9 mwaka 1999, rais akamteua kwa waziri mkuu wa Russia. Unajua kuna watu historia zinawabeba vizuri na wengine zinawaangusha vibaya. Putin, historia ilimbeba vizuri. Vipi wewe mwanangu, ukijaribu kuangalia historia yako unaona nini? Kuna uwezekano wa kukubeba au kukumwaga. Basi bwana, Disemba 31 mwaka 1999, Rais Yeltsin alijiuzulu kwa sababu za kiafya na kumwachia Putin akikaimu urais mpaka uchaguzi ulipokuja kufanyika Machi 26 mwaka 2000. Putin akachaguliwa kuwa rais wa Russia kwa asilimia 53. Wakati huo amepata urais. Tayari rafiki yake Anatoly Sobchak maskini alishakufa zake tangu Februari 20 mwaka 2000. Najua asingemwacha hivi hivi maana huyo ndio aliyomuingiza Putin kwenye siasa. Siku amepewa urais mwaka 2000. Mtu wa kwanza kutumbuliwa alikuwa mtoto wa rais aliyempigia debe kuwa rais. Nazungumzia mtoto wa rais Yeltsin, binti Tatiana Borisovna Yumasheva. Mchepuko wa Profesa Boris Abramovich Berezovsky. Profesa alichepuka na binti mwenye maisha kwa sababu alijua kuchepuka na binti mwenye njaa utaishia kuitesa familia yako. Halafu profesa alikuja kuwa bilionea. Sijui kamchepuko kake kalimsaidia, maana ndio kalikuwa kashauri ka rais enzi hizo. Kipindi cha ubinafsishaji profesa alijibinafsisha TV ya taifa yani Channel 1. Mpaka mwaka 1997 profesa tayari ni bilionea. Utajiri wake ulisoma dola bilioni 3 za Marekani. Putin alivyokamata nchi profesa alifilisiwa na kukimbilia uhamishoni Uingereza. Akiwa huko alimshambulia Putin na uongozi wake. Machi 23 mwaka 2013, tulikuta Profesa Berezovsky amefia nyumbani kwake. Walimnyonga, nani alimnyonga, kaulize polisi. Putin pia Alimshughulikia bilionea wa Russia Mikhail Khodorkovsky kwa ufisadi na kukwepa kodi. Wakasema analipiza kisasi kwa sababu bilionea huyu alifadhili kuanguka kwa Soviet. Khodorkovsky alitiwa selo na mali zake zikapigwa mnada kwa thamani ya chini kabisa. Katika utawala wa Putin matajiri wanaweza kufanywa lolote. Jamaa hana utani kabisa kwenye masuala ya nchi. Yuko serious muda wote, hata kucheka kwake ni nadra. Anatabasamu tu, tena kwa muda mfupi sana. Halafu ni mtaalamu wa judo na karate, dunia yote najua. Ana mkanda mweusi wa judo na karate. Hana kitambi kama Kim Jong-un, mpenda kula. Huyu mtu ni unique kuanzia kuzaliwa kwake mpaka ratiba ya maisha yake. Kwanza kabisa Putin anafanya kazi zake usiku. Ndiyo maana anachelewa vyote kulala na kuamka. Anaamka kuanzia saa 6 mchana na kisha kupata kifungua kinywa cha mayai ya kukaanga na uji wa ulezi, sio mikate na kipolo cha wali. Kipolo cha wali kinalemaza akili. Halafu mayai yenyewe ni ya kwale. Sisi kula mayai ya kwale hadi uambiwe na mganga wa kienyeji. Putin akimaliza kula anashusha kikombe cha kahawa kisha anaingia kwenye mazoezi kuimarisha viungo vya mwili na akili. Anaogelea kwa masaa 2. Anasema kwake wakati wa kuogelea ndio muda mzuri wa kutafakari mambo makubwa ya kitaifa. Lakini pia hata wataalamu wa afya wanashauri sana tuogelee. Maana kuogelea ni tiba ya akili na hasira. Akitoka kuswim, anaingia gym kutengeneza bodi lake. Ananyanyua sana vyuma yule mshua. Ana miaka 69 lakini ukimwona utadhani yuko under 40. Sio mwenzangu, kadri unavyozidi kufanya mazoezi ndivyo unavyozidi kuzeeka. Tatizo mazoezi.